Jengo hiyo hoteli
Pale ndio kwenye hoteli nyekundu ile Ndio.
hapo haswa. Kabla haijajengwa custom au mipango halisi, nyumba zote hizi zipo na zipo katika mchoro, na custom ipo katika mchoro. Lakini kwa sababu sisi ni Watanzania tunajua mengi, jiwe la custom liliacha barabara, lakini baada ya kuonekana kwamba njia hii ya custom haipatikani, ni finyu, wakala eneo letu la barabara na kutuomba barabara itapita. Baada ya malalamiko, walikuja kupita, mkuu wa mkoa aliyepita alikuja kupita na akatuhakikishia kwamba barabara mnapata, na walikuja wataalamu wa vipimo, walipima kiasi kilichobaki kikaonekana ndio halali yetu ya barabara, na sisi tukasema tunashukuru custom tutakuwa tumepata huduma zote, lakini barabara imekuwa finyu. Wakasema mtatumia barabara hiyo hiyo. 1917 ikapita, 18 ikapita, 19 walipita wakapima tena baada ya kelele. Mpaka dakika hii, mkuu wa wilaya, hakuna barabara mpaka dakika hii. Mimi pale niliweka biashara, biashara ile ilikuwa inanisaidia kabla hata custom. Kwa kweli ukiona unyonge huu, hawana mahali pa kupitia. Wapo wazazi wetu wanafariki hapa, tunashindwa. Hii barabara nimeforce mimi tu, yaani nimeforce mimi mpaka wewe unaingia hapa. Nimetumia nguvu zangu mimi na mheshimiwa hapo diwani, tumetumia nguvu zetu sisi binafsi, lakini kwa watu ambao nia zao sio nzuri, walibomoa, walichorewa wabomoe, walibomoa, wamekwenda kujenga tena. Taarifa tumetoa, bado ujenzi ukawa unaendelea, wengine wakafika mpaka mahakamani, kesi imeisha. Lakini hatuongei sana kwa sababu ukiongea sana unaambiwa wewe ndio mwenye barabara, lakini barabara mimi napita peke yangu. Unyonge huu unaouona unaletwa na njia watu hawana.
Barabara ilishapimwa kipindi na watu walishaonyeshwa mipaka ya nyumba na barabara, lakini kuna wananchi ambao sio waaminifu wameenda kujenga nyumba na kuzuia barabara. Lakini tulishaagizana kama viongozi wa kata kwamba tuitane, tutishe mikutano, kwa sababu watu wa Coast Guard walipita, tuweze kwenda kuzifungua hizo njia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kupitia mkutano huu, ninaomba sasa kwa kupitia mkutano huu, najua ofisi yako itatoa maagizo, maana kuna watu wawili watatu wameenda kujenga kuziba barabara. Ni kweli custom hatuna njia.
Wameziba barabara kina nani?
Ni wananchi ambao walikuwa wameenda wamenunua maeneo haya, sio wenyeji sana hapa.
Walinunua kwa nani? Wamejenga kitu gani?
Wameuza. Kuna nyumba moja iko pale imejengwa gereji, lakini na nyingine ni makazi. Ile ni njia sio ya leo, ni njia tangu miaka ya 80, yani 83 gari zilikuwa zinapita pale. Kwa hiyo ni njia rasmi.
Afisa ardhi yuko hapa?
Hapana, mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Hamlifahamu. Watu wa mipango miji wako hapa? Ndio wewe mwenyewe. Haya, mzee wangu, naomba uende na huyu hapo sasa hivi, alafu atarudi hapa ili umuoneshe kwanza mazingira. Yeye anasema hajui, nataka umsaidie apaone. Mpe maiki.
Huyu bwana mipango miji ni mgeni, lakini kwa sababu umenipa ridhaa kumuonyesha, mimi nitamuonyesha njia zote.
Muonyeshe. Sawa.
Na nitakuonyesha alama zilizofutwa, na hizo alama nitakapokuonyesha zilizofutwa, naomba zirudishiwe zile alama, kwa sababu ilikuwa ndio haki yetu ya msingi.
Sawa, nenda katizame, afisa ardhi jiridhishe vizuri, alafu mlete mchoro. Nafikiri mkishaonyeshwa tutashauriana hapa, tupitie mchoro wa mwanzo.
Sasa hivi nakuja.
Haya.
Nasema tuende kuangalia hiyo site ya barabara. Na nitembeza pale mheshimiwa, kuna alama basi kwa zimewekwa za kubomoa ile njia. Lakini kikubwa, kwa sababu nimeenda peke yangu, nataka tujiridhishe kama ofisi kama ile njia. Nasema kikubwa, nataka tujiridhishe na kwa mwenzangu wa ofisi ya halmashauri kwamba ile njia ni rasmi au sio rasmi. Kwa maana tutakuja kuhakiki kuna uhalisia wa ile njia, alafu tutatoa majibu.
Lini mtakuja kuhakiki?
Mheshimiwa.
Amna mheshimiwa. Kesho asubuhi saa 2:30 uje hapa, mtafute mzee yule, chukua namba, beba wananchi, mwende mkaangalie hicho kilichopo. Kama ni haki ya wananchi wapewe haki yao. Tumeelewana bwana? Kama sio haki yao hawatafanyaje? Hawatapewa. Ila kama ni ya kwenu tutasimamia, mtaipata. Sawa? Kuna mambo mengine tuwasaidie watu wetu. Najua michakato nayo inakatisha tamaa. Kama jambo la toka 2016 watu hawana barabara, barabara ilikuwepo, mipaka iliwekwa, nani ambaye anazuia na nani amejenga? Mungu akubariki
sana mkuu wetu wa wilaya ya Momba, kwanza kwa ujio wako katika mtaa wetu wa Kasam. Ni mtaa mama, ni mtaa ambao tuko mpakani na ni mtaa ambao unaheshimika sana. Lakini kero yetu ya maji, ndugu mheshimiwa, hatujapewa yale majibu ambayo unaweza kutusaidia wana Custom, kwa sababu ndio kero yetu kubwa. Hii miundombinu iliyokuwa inatoa maji toka miaka iliyopita, tulikuwa tunapata maji mazuri na maji salama, lakini sasa hii miundombinu iliyoharibika hatujajua. Sasa mheshimiwa wetu, mkuu wetu wa wilaya, utatusaidiaje? Wana Custom, maji tunayotumia mkuu wa wilaya ni maji ambayo sio salama. Tunatumia maji, vyanzo vyake viko pale chini, yanaitwa ni maji ya Kakombe, sio salama mheshimiwa mkuu wa wilaya, na maji mengine yako hapo chini sio salama, yaani yamejaa ni magonjwa, virus wa typhoid, UTI. Kiukweli hatuna maji salama kabisa. Tunaomba utusaidie mkuu wa wilaya, tubebe wanamama wa mtaa wa Custom, maana ndoo zetu tumejitwika ziko kichwani. Tunaomba sasa ututue ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Amen.
Asante mama. Watu wa mamlaka ya maji, njoeni mbele hapa mtoe majawabu.
Asante kwa swali zuri kwa mwananchi. Bajeti ya 2024/25 tunaelewa kabisa miundombinu iliharibika, ni kweli, ni sahihi. Lakini kama mamlaka ya maji tuna mpango wa kurudisha hizo huduma kwenye bajeti ya 2024/25. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa mtaa wa Custom kuwa huduma itarejeshwa kwenye bajeti ya 2024/25.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kweli majibu ameyatoa kiongozi hapa, lakini tungeomba, yani mpaka sasa hivi tunapozungumza, mkuu wa wilaya, mkuu wetu mheshimiwa, miundombinu ya maji, hata ungetuomba maji ya kunywa tutakupa maji ambayo sio salama kabisa, yani sio salama, ila utaoga lakini sio salama, na utakunywa lakini sio salama. Utegemee kabisa kwenda kutibu virus wa UTI na typhoid baada ya kutumia haya maji. Sasa mimi ningeomba mheshimiwa, ni kweli hii sasa hivi ni 2024 25 hiyo, mimi ningeomba utuhakikishie ndugu mheshimiwa, ili tutoke hapa tuna furaha, tuna kicheko. Ni msiba mkubwa kwa kweli kwa wana Custom, alafu ndio mtaa mama. Tungeomba utuhakikishie kututua hii ndoo kichwani. Ni msiba wetu mkubwa sana na ni kero kubwa sana ndugu mheshimiwa.
Mmeweka bajeti ya eneo hili?
Bajeti ipo.
Shilingi ngapi mmetenga?
Tumetenga milioni 50.
50.
Ndio.
Ya kufanya kazi gani?
Kufanya rehabilitation ya matengenezo, kulaza mtandao mwingine wa mabomba.
Yaliharibika toka lini?
Yaliharibika kama tangu 2019.
Leo mwaka gani?
2024.
Miaka mingapi imepita?
Kama mitano minne.
Miaka yote hiyo mlikuwa mnatenga bajeti, mlikuwa mtengi?
Tunatenga, lakini pesa zinatoka wizarani, kwa hiyo tunaweka bajeti.
Sikilizeni nyinyi wataalamu, sitaki kusingizia kila kitu wizarani. Nyinyi mmeletwa hapa kwa kazi gani? Moja, kusaidia kutatua kero. Pili, kufanya lobbying na kuwashauri viongozi wenu kwamba kuna watu hapa wana changamoto. Mkawa serious. Nyinyi mkishaweka kwenye bajeti, mkipeleka hamfuatilii. Sawa, wenzenu wanafuatilia na wanaenda mpaka Dodoma wizarani. Wewe umeenda wizarani lini? Utasema kuna meneja wa wilaya, baadaye mtasema kuna meneja wa mkoa. Watu wanataka maji. Sawa nini?
Kwa hiyo napenda kuahidi kuwa tunafuatilia, lakini bado tunafuatilia.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Makambini.
Makambini una maji kwako?
Nimepanga, kuna maji.
Yapo. Kwani kutafuta nyumba ambayo haina maji?
Naelewa changamoto ya maji.
Unaelewa? Kwa unatuahidi nini?
Mimi naahidi mwezi wa 7 katika bajeti ya 2024/25 naahidi mambo yatakuwa sawa.
Haya, wananchi oye. Ongea kwa uchungu na mimi nimelipokea. Na kampeni ya Mheshimiwa Rais ni kumtoa ndoo mama wapi? Kichwani. Tutafuatilia na tutaweka msukumo na nguvu. Tutamtafuta Mheshimiwa Waziri wa Maji. Sidhani kama wanaweza kushindwa milioni 50 ya kuja hapa. Kwa Mheshimiwa Diwani, tushirikiane, tusukume, twende, na tutamwambia na Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Silinde, kwamba tuunganishe nguvu, hela ifanye nini? Ishuke, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan kasema tumtue mama ndoo wapi? Kichwani, na ametoa fedha nyingi za maji. Kwa hiyo watu tupokee hiyo changamoto, lakini tuahidi itatekelezeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa haya maagizo yaliyotolewa hapa na kero mlizozitoa, kwanza tunakiri kuzipokea na tutafuatilia moja baada ya nyingine, na mimi hapa nitarudi, tutaleta mrejesho, na mrejesho kama jambo linawezekana nitawaambia hili limewezekana, hili limeshindikana, na sababu zake nitawapeni. Ndugu zangu, tulikuja tuwasikilize. Mheshimiwa Rais ametupa mamlaka, ametuteua tumsaidie kazi. Maagizo yake la kwanza lilikuwa nendeni mkatatue changamoto za wananchi wangu. La pili akasema tuwatendee haki. La tatu akasema tuwasikilize na tumalize changamoto na kero za wananchi. Tulifanya ziara katika halmashauri ya mji wa Tunduma, kata 15 tulitembelea zote tukamaliza. Tukaenda Momba tukamaliza kata 14 zote zimeisha, lakini tukaona bado tupate nafasi ya kutembelea mitaa yote 71 ndani ya halmashauri ya Tunduma, na tutatembelea vijiji vyote Momba na vitongoji. Lengo ni nini? Moja, unapokaa ofisini kiongozi, utaletewa makaratasi mengi ya mipango mingi na utaambiwa mengi yametekelezwa, utaridhika, lakini ili upate uhalisia lazima ushuke kwa watu, watakwambia ukweli. Hawa wananchi ndio wanajua kama wao wamefanyiwa vizuri au kuna changamoto au kuna maboresho wanaomba yafanyike. Ndio maana mimi mkuu wa wilaya pamoja na viongozi tumeona tutoke tulikokuwa tuje tuwasikilize, mtuambie hapa mtaa huu wa Custom mna changamoto gani, mna kero zipi, mna mambo yapi ambayo yanawasumbueni, ili sisi twende tukayatafutie majawabu, na yale ya kumaliza hapa tumalizane hapa hapa. Lengo ni kutoa utumishi kwenu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.